Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Wewe. Hebu simama kwanza. Hiyo kazi nimekupa saa ngapi lakini? Eh?
Toka asubuhi.
Yaani kazi. Kwa hiyo ulipofyeka ni hapa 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 ndio kazi uliyofanya. Eh?
Mzee nimefanya mbona
Yaani kazi tangu asubuhi. Sasa saa ngapi?
saa 12 jioni.
Yaani toka asubuhi kazi uliyofanya ndio hii hapa. Eh? Wewe nakuuliza wewe.
Mzee nimefika, si unaona hapa. Toka asubuhi nimefika wewe.
Hebu acha bwana. Umo kwenye simu unaangalia nini?
Bora nimefika toka asubuhi.
Yaani huu ndio ujinga unaoangalia kwenye picha.
Huu sio ujinga.
Ah!
Sio ujinga mzee.
Yaani kazi nimekupa toka asubuhi. Mambo unaoshindia ndio haya hapa.
Lakini si nimefanya mzee. Nimefanya mbona hapa pakubwa. Kwa
Ulichofanya ndio hiki hapa.
tatizo mzee hujui umuhimu wake huyo.
Umuhimu wa nini? Umalaya tu nini? Kitu gani?
Sio malaya, ngoja nikuoneshe, ngoja nikuoneshe.
Nini?
Nataka nikuoneshe uangalie. Ona sasa mzee. Huyu cheki mwanamke alivyokuwa vizuri huyu. Si unaona mzee? Huyu mwanamke ndo anaye wa kuoa nani mkwe wako mtarajiwa. Saizi mimi mzee nimbakiza muda niliobakiza ni mdogo wa kuoa. Kwa huyu ndo mkwe huyu. Si unamuona cheki alivyokuwa mzuri.
Kwa mwanangu ulichofurahishwa ni hili tako hili.
Vijana. Angalia sio huko tu, mwangalie tu hata sura.
Eh?
Mwangalie hata sura alivyo mzuri.
Kwa huyu, yani huyu ndio mwanamke wa kuoa kwa akili yako.
Ndio sasa si mzuri huyu mzee. Hivi mtaani hapa, yani mtaani hapa kuna mwanamke mzuri kama huyu? Sio mtaani. Hata angalia mzee, hata angalia vyombo vya habari vyote watangazaji, kuna mtangazaji aliyemfikia huyu? Mamisi wote waliogombea nchi hii. Hata tuangalie waigizaji wa kike wa India, wa Uhispania, kuna nchi zote kuna aliyemfikia huyu?
Kwa mwanangu mfano wa wanawake wa kuoa ni wale mamisi, wale watangazaji ndio unawatolea mfano.
Ndio. Umeona mzee, umeona hata wewe ulivyochekelea.
Ha?
Umefly. Umefly, huyu mwanamke ni mzuri.
Mwanangu nimefurahi wewe ulivyo kwamba akili yako jinsi ilivyo. Akili yako mwanangu sio nzuri.
Mzee huyu mwanamke ndo anafaa.
Yaani kungekuwa na uwezekano wa kupeleka hospitalini ukapime akili yako, ningeenda kukupima.
Huyu mzee hata nikipita naye mtaani watu watashangaa jinsi alivyo mzuri.
Hey, acha ujinga huo bwana we.
Sasa utakuwaje na mpenzi ambaye sura mbaya hata ukipita naye mtaani watu wakushangae? Huyu hapo chuoni kule, lecture, mkuu wa chuo, wanafunzi, wafanyakazi pale wa shule wote walikuwa wanamtaka na huyu ndo mzuri, yani chuo kizima kila mtu alikuwa anamtaka, wamemkosa, nimempata peke yangu.
Mwanangu.
Ndio.
Unajua nakuonea huruma sana.
Au unanionea huruma, unanionea wivu? Wewe mzee unanionea wivu, sio huruma.
Huyo mwanamke mzuri. Hakuna kufananisha naye mtaani, hakuna. Unanionea wivu mzee.
Unajua ni mpumbavu sana. Yaani umefikia hatua kuniambia mimi nakuonea wivu? Yaani wewe umefikia hatua kuniambia mimi nakuonea wivu? Wewe.
Mzee si ulichekelea?
Wewe niliyekuzaa wewe.
Mzee ulichekelea huyu mwanamke alivyo naniu. Si ulichekelea hapo nilivyokuonesha? Sasa hapo ni kwa nini sijui unanionea wivu?
Hebu njoo hapa.
Ah, mzee nisamee mzee.
Nisikize vizuri. Wewe unaweza kuniambia mimi nakuonea wivu?
Mzee nisamee.
Wewe unaweza kuniambia mimi nakuonea wivu?
Nisamee mzee.
Eh?
Samahani mzee. Nisamee.
Yaani tangu nimuoe mama yako nije kuonea wivu wewe?
Mzee nisamee, nisamee.
Unafikiri mimi ni mpumbavu?
Sio wewe, hata chuoni kule watu wote wananionea wivu.
Wewe acha ujinga hapa.
Hata huyo mzee huyo umeonesha unampenda, mbona hutaki kuniachia simu nikitaka nichukue hutaki?
Nisikilize vizuri. Nisikilize chukua simu yako. Chukua simu yako. Weka simu.
Cheki alivyo, cheki mzee. Cheki. Huyu ndo mwanamke mzuri, angalia sura, ana sura nzuri, ana umbo mzuri, ana umbo zuri. Huyu ndo mwanamke anayefaa kwa ajili ya kuolewa.
Hebu sikiliza.
Mzee uliniambia nitafute hela. Ule mkopo tuliopata shuleni, boom boom nimezitunza.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Nisikize vizuri. Nisikize.
Nimeanzisha kamtaji kangu pale, hela tayari shatafuta.
Hebu sikiliza vizuri. Mamako umemwona vizuri.
Ndio nimemuona.
Mamako mbaya?
Sasa mamangu mzuri lakini uzuri huwezi, mama mzuri lakini huwezi ukachukua mfano wa mama ukatia.
Nakuuliza mamako mbaya. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Anayekupikia chakula ndani kwako nani?
Mama.
Anakupikia mama.
Ndio.
Eh? Hizi nguo hizi nani anafua?
Mama.
Anafua mamako.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Anayepiga deki ile nyumba mpaka inakuwa safi ni nani?
Mama.
Mamako.
Ndio.
Hiyo tabia mamako unaionaje?
Nzuri, lakini sasa hapa si hatuongelei tabia, tunaongelea sura.
Nakuuliza, nakuuliza kitu kimoja. Kazi, yani jinsi mama yako anavyotunza mji, anavyoandaa chakula, unaonaje mama yako alivyo?
Yupo vizuri sana, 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 yupo vizuri.
Eh? Yuko vizuri sana. Sasa nikwambie, kumpata mtu mwenye tabia kama za mama yako
Ndio.
sio mchezo.
Ila mama naye si mzuri tu kama huyu.
Na ngoja nikwambie kitu moja. Sizungumzii uzuri. Nasema kumpata mtu ambaye anafagia ndani, anapiga deki, anauangalia mji wake vizuri, anaangalia anatunza watoto vizuri. Sawa?
Ndio.
Kumpata mwanamke wa namna hiyo sio mchezo. Sio wanawake wanaobenua matako, wanawake wenu wa kisasa hawa. Unanielewa?
Sasa mke mzuri ni wa...
Nisikilize vizuri sasa.
Ndio nakusikiliza.
Ujue tulivyokuwa tunawapata mama zenu na wazee wa zamani walikuwa wanapata mwanamke. Mwanamke.
Ila mzee si kama huko tu mwenye ng'ombe wengi si ndo alikuwa.
Nisikilize vizuri sasa. Nisikilize vizuri. Unapooa mwanamke, sawa?
Ndio.
Unahamisha utamaduni wa mji wake kuuleta nyumbani kwako.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unapooa mwanamke, unahamisha utamaduni wa nyumba ile anakotoka ule binti, unauleta nyumbani kwako.
Ndio.
Kwa hiyo nikwambie, kama mama mzazi wa huyo binti,
Ndio.
maana ujue kwamba mtoto wa kike anarithi 70% mpaka 80% za mama yake mzazi.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa kama binti kwao alikuwa kama mama mzazi ni mchapakazi,
Ndio.
kuna uwezekano wewe ukaoa mwanamke mchapakazi.
Ndio.
Kama mwanamke mama yake mzazi anafua nguo za baba yake, utegemee pia kuna mwanamke akija kwako atafua nguo za kwako.
Ndio. Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani shughuli zote anazofanya mama mzazi kule nyumbani kwao ndio shughuli za mkeo.
Ndio.
Kwa sababu mtoto wako amemuona mamake mzazi akimnawisha mikono baba, akimkaribisha chakula, jinsi wanavyoombea chakula, jinsi wanavyoishi bila kujali dini.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo utamaduni wa nyumbani kwako kwao ndio utakao hamia kwako.
Ndio.
Unanipata mwanangu?
Ndio mkweli.
Ehe. Sasa kama mama mzazi wa huyo binti ni mtukanaji, yaani anamtukana baba yake mzazi, yani baba wa huyo binti.
Ndio. Ndio.
Eh? Kuma, nini wewe?
Mimi nimekwambia hivi, hey, ana maneno maneno matusi matusi kwa mume wake na kwa watoto, na mkeo atakuwa hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Hata ukamwambia naomba maji ya kunywa, atakwambia hey, wewe huna mikono ya kuchukulia, naomba basi nifulie hata suruali. Wewe Mungu hajakupa mikono ya kufulia. Kwa hiyo mwanamke unapomchukua toka kwao, unahamisha utamaduni wa nyumbani kwao kuuleta kwenu. Na ndio maana tunakwambia ukimtaka mwanamke, nenda nyumbani kwao, uwajue wazazi wake, ujue jinsi anavyoishi na wazazi wake.
Ndio.
Umenipata vizuri?
Ndio.
Hapo ndipo utakapopata mwanamke. Mwanamke humpati kwenye sura. Unaweza kuwa mwanamke mwenye sura nzuri, akija nyumbani kwako ni mtukanaji, utafurahi?
Hapana, sipendi.
Eh?
Sipendi kabisa.
Anakaa tu kwenye makochi na kupaka rangi kucha. Sawa eh? Anataka atakupika umpikie, wakati mwingine atakupika ajui.
Nitamng'oa meno hiyo.
Eh? Utamharibu mtoto wako sikaja na sura nzuri. Suri angalia sura nzuri, utamng'oa meno wa nini?
Sasa meno si hapo ndani ya sura.
Eh? Sasa unamharibu mtoto kwani ndio maana kama nini? Chunguza binti kabla hujamleta nyumbani kwako. Nyinyi mnakutana vyuoni huko. Wasichana wamevaa visuruali vinabana hata havieleweki. Visketi, vinini, yani mavazi yao ya ajabu ajabu. Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa nyinyi ndio mnavutiwa vile wakivaa matako yako nje, mnafuliwa mapaja yako nje, unasema labda huyu ndio mwanamke.
Lakini sasa maelezo yako yote yanaonekana, yani unamaanisha kwamba inabidi afanane na mama yake.
Sio eh?
Inabidi afanane na mama yake.
Sio sura. Nimekwambia hivi, kufanana na mama, kuna tabia za mama zitakuwa za mkeo. Wakati mwingine mama anapofua nguo, mtoto naye anafua pale, anamuona mama anapofua nguo za baba yake.
Wao wamefanana tabia tena. Huyu hapa anaponiombaga hela ya kusuka na mama yake siku nyingine huwa ananipigia simu ananiomba hela naye.
Unasikia? Ela nini?
Huyu si ananiombaga hela ya kusuka. Kwa na mama yake naye huwa anaomba hela. Kwa hiyo sivyo tabia zimfanana.
Naomba unielewe, naomba unielewe ninachokisema.
Ndio.
Unasikia? Naomba unielewe ninachokisema. Tabia hatuzungumzii za kusuka. Urembo. Urembo sio kitu nyeti katika familia. Naomba unielewe.
Ndio nakuelewa.
Vitu muhimu ni kwamba kuna siku wewe utaumwa. Unaumwa ugonjwa ambao wakati mwingine unajinyea kitandani. Mfano nakupa samani kidogo, lakini mwanangu, unapata mke ambaye ana uwezo wa kukusafisha.
Ndio nakuelewa mzee.
Unapata mwanamke ambaye unaweza kaugua miezi mitatu kitandani, lakini mwanamke hata ingekuwa mwaka labda umepooza, mwanamke anaendelea kukutunza kwa uaminifu. Kuna watoto wengine wa kisasa, wengine wewe ukiugua mwaka uko kitandani, ataanza kufanya umalaya, atawaza mengine. Amezoea ngono, amezoea maisha aina fulani, maisha ya kutolewa out, maisha ya juu. Hajazoea maisha yetu ya Kiafrika ambapo mwanamke anatakiwa apige deki, afue, angalie watoto, atunze mchi, amwangalie mume wake. Mwanamke, nikwambie kitu kimoja mwanangu, mwanamke ni kama ardhi.
Ndio.
Unaona ardhi, udongo huu eh?
Ndio.
Udongo ndio msaada kwa kila kitu. Mwanamke ni kama ardhi, mimea inaota kwenye ardhi, inapata afya kwenye ardhi eh? Yenye miiba na isiyo na miiba.
Lakini mzee
Umeuona uvumilivu wa udongo, unabeba miti ya miiba pale, kila kichafu kinakwenda pale, kila kizuri kinaenda pale.
Ndio. Ndio.
Ndio mwanamke alivyotengenezwa.
Lakini mzee
Unielewe ninachokisema, sio kama unanielewa vizuri
hizo kazi kwa mfano za kudeki, tutakuwa na mfanyakazi nani?
eh? Ni vizuri mwanangu.
Tutatafuta mfanyakazi anayejua kufanya hizo kazi.
Mwanangu, unafikiri utakuwa na mfanyakazi milele? Maisha kuna kupanda na kushuka. Unaelewa vizuri eh?
Ndio nakuelewa.
Maisha kuna kupanda na kushuka.
Kushuka.
Loleza TV.
Asante kwa kutazama Loleza TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na Loleza TV. Dona for Loleza TV.
Natazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.